Lakini hapo jana waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi akazungumza kuhusiana na mipango namna ambavyo ilivyo, lakini pia akawasilisha ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Bilioni 1.
Samia Suluhu Hassan ya bilioni 1 itatoka kama sehemu ya zawadi, na hii imetajwa hivi sasa ikiwa ni kama hamasa kwenda kwa wachezaji wa Taifa Stars endapo kama watachukua ubingwa wa michuano ya CHAN. Sisi sio waongeaji sana. Huyu hapa Profesa Kabudi akiwasilisha jambo hilo namna ambavyo ahadi hiyo ya Dr. Samia kwenda kwa wachezaji wa Stars endapo kama watachukua ubingwa wa michuano ya CHAN.
Na sisi Tanzania hatujaingia katika mashindano haya kuwa wasindikizaji. Tumeingia katika mashindano haya tukijua tutakuwa washindi, lakini pia tutawadhihirishia tarehe 2 ni jinsi gani Tanzania inao uwezo mkubwa wa kuandaa ufunguzi wa mashindano haya. Naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Cheza kwao, cheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua.
Bana, yes, umesikia jambo hilo kwamba tupo nyumbani na jambo inabidi lisimame. Wakanda, hii ni sehemu ya hamasa
Yeah, ni jambo zuri kutengeneza hamasa ama motisha kwa wachezaji wanaoenda uwanjani, kwa sababu mara zote mpira namna ulivyo, mpira hauchezwi tu kwenye mwili, mpira pia unachezwa kwenye fikra. Ndio maana wanasema football is a game that is played in the head, the legs are just tools. Kwamba mpira ni mchezo unaochezwa kwenye kichwa ama fikra. Hivi viungo ni vifaa vya kuchezea mpira ama zana za kuchezea mpira. Kwa hiyo sasa hawa wachezaji unapowawekea bonus, automatically unaenda kuziweka saikolojia zao sawa, unaenda kuwatengenezea mazingira ambayo akili zao zitacharge vizuri, fikra zao zitakuwa zinawaza kupambana kwa ajili ya kugombania ubingwa. Kwa hiyo kuwekea bonus ambayo mwisho wa michuano itakuwa ni kama sehemu ya zawadi nyingi ambazo watazipata kwa hao wachezaji, inakuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu hapo unachofanya sasa ni kwamba licha ya kwamba watatanguliza maslahi ya taifa mbele, lakini mwisho wa siku wanaenda hata kutanguliza maslahi yao mbele, kwa sababu wanajua kabisa nikipambana si tu taifa ambalo litafaidika, bali hata mimi pia naweza nikaondoka na bonus ambayo ni kubwa sana, kwa sababu hii inawezekana bilioni 1 ni bonus ambayo itatoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kumbuka kuna bonus nyingine nyingi sana ambazo anaweza akazigain. I am sure shirikisho pia linaweza likatoa bonus hapo. I am sure pia kutakuwa kuna wadau wengine ambao nao watajitokeza kuwapa hawa wachezaji bonus, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameact kama pioneer sasa wa watu wengine kuja.
kutoa bonus ya.
Tunakumbuka kipindi kile cha marehemu Mzee Mengi alivyowapa zile zawadi vijana wa Serengeti Boys.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu tu kwamba kuna mtu anakuwa pioneer, wengine sasa wadau wanafuata kwa nyuma.
Wanafuata.
Kwa hiyo obviously hawa wachezaji kwa muda huu baada ya kuona Mheshimiwa Rais ametoka front na kutoa ahadi kama hii, automatically sasa hivi ukimfuata mchezaji yoyote aliye kambini ukamwambia bwana, michuano ya CHAN unaionaje? Atakwambia hiyo naitaka, hilo kombe mimi nalitaka. Hata kuwa wamepita katika changamoto ngumu kiasi gani, kwa sababu kuna muda unaweza ukaja ukakutana na kigingi cha mpinzani ambaye aidha amekuzidi ubora ama mpinzani ambaye ukienda uwanjani anaonekana na advantage kubwa kukuzidi, lakini kutokana tu na kwamba mazingira yako ya nje ya uwanja yametengenezwa vizuri, mazingira yako ya kwenye fikra yametengenezwa kwa juhudi kwamba wewe nenda kapambane uwanjani, unaweza ukajikuta unafika uwanjani na hata ukutane na mpinzani mgumu kiasi gani unafanikiwa kumoutshine. Nitatumia reference ya mechi ya Simba na Yanga ambayo ilipita. Bonus ambayo ilielekea Young Africans ilikuwa ni bilioni 1. Wote tunakumbuka hapa, baada tu ya mechi Mudathir Yahya aliulizwa, kwenye akili yako ulikuwa unawaza nini kuelekea kwenye huu mchezo? Alijibu very simple, mimi nilikuwa nawaza bonus. Yani ile bonus ndio Mudathir alichokuwa anaiwaza.
Ilikuwa inampush.
Yes, kwa hiyo kitu kama hichi kwa wachezaji sasa unapowekea hasa kwenye maslahi ya taifa, tunategemea kwamba pale ambapo viwango vyao vimeishia, hii bonus inaenda kufanya wakacheza juu ya viwango vyao, kwa sababu wana guarantee kwamba bilioni 1 inatoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini ni uhakika kwamba sehemu nyingine kutoka kwa wadau wengine, kutoka kwa shirikisho pia zitakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameact sasa kama pioneer wa watu wengine sasa kufuata huo mkumbo kwa ajili ya kuwapa vijana bonus.
Na hii na kufuzu AFCON walikuwa 500 eh?
Itoka 500.
500.
Ilitoka milioni 500 baada ya kukata tiketi ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo ni ule mwendelezo wa motisha na hata kwa wengi
Na hapo pia ukiacha hiyo bilioni ambayo Mheshimiwa Rais ataitoa, kwa mujibu wa CAF ukishinda kombe la CHAN ni dola milioni 2 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni shilingi bilioni 5.
Dola milioni 2. Kwa hiyo kuna bilioni 5 hapo.
Ukijumlisha na zile bilioni 6.
Japo kwa fedha sasa za CAF mara nyingi zinatokaga na maelekezo elekezi. Yaani yes, hata hizo zawadi za ushindi kwa mfano za mashirikisho unaambiwa kabisa tunakupa hizi hela umeshinda sawa, lakini kazipeleke sehemu moja, mbili, tatu.
Zile kuna ile 2 3
Kwa mfano tunakumbuka ile michuano ya African Schools Tournament walishinda Fountain Gate shule ambayo thamani ya ushindi ilikuwa ni milioni 700.
Fountain ya milioni 700 ilikuwa ya.
Ile unapewa shirikisho, mnaambiwa hizi ziende kwenye miundombinu, na shirikisho asema moja kati ya sehemu ambayo alipeleka ni ile miundombinu ya Tanga pale, ndio alienda kuinvest hiyo fedha aliyopewa na CAF. Kwa hiyo hizi za CAF mara nyingi waga zinakuja na maelekezo kwamba tumeshinda kweli, ni fedha ambayo umeipambania, lakini tunakupangia cha kufanyia hii hela.
Yes bana, na kwa mazingira namna ambavyo yalivyo, timu 19
Yeah.
mataifa yaliyopo sasa, sisi kwenye eneo la kuitafuta hiyo bilioni, wachezaji wapo Morocco ambao hawa ni mabingwa mara mbili, sawa bwana, wa michuano ya CHAN, lakini wapo timu ya taifa ya Guinea, lakini pia wapo Senegal ambao wao ni mabingwa mwaka 2022, sawa bwana, lakini pia ipo timu ya taifa ya Mauritania, lakini kuna Niger nao wapo, lakini kuna Burkina Faso, sawa bwana, ambao nao pia tena tupo nao kundi moja.
Yeah. Yeah.
Lakini timu nyingine ambayo ipo ni Nigeria, wapo kwenye mashindano. Jamhuri ya Kati, sawa bwana, Jamhuri ya Afrika ya Kati, nao pia wapo, na wao wanacheza kwa mara ya kwanza mashindano ya CHAN.
Afrika Kati.
Lakini wapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wao ni mabingwa mara mbili wa michuano hii na wenyewe pia tunao. Lakini wapo Congo Brazzaville, ipo timu ya taifa ya Kenya. Kenya anacheza kwa mara ya kwanza CHAN.
Na kwanza.
Kenya naye pia yupo kwenye CHAN. Tupo sisi Tanzania ambao tunaenda kucheza CHAN kwa mara ya tatu. Na hatua mashindano mawili yaliyopita yote tulishia hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Kwa hiyo kutoka makundi kutafuta ubingwa na Ndayiragije.
Kuna ile ya Maximo, kuna ile ya Maximo ya Ndayiragije.
Na Ndayiragije kwa maana 2009 na 2020.
21.
Lakini pia kuna timu ya taifa ya Uganda ambao na wao pia wanaingia kwenye haya mashindano. Uganda naye anaishaga makundi tu kwenye haya mashindano. Na Uganda hii ni mara ya 7 atakuwa akishiriki.
Yeah.
Taifa jingine ambalo lipo ni Sudani, kuna Zambia, lakini pia wapo Angola, kuna Madagascar, lakini wapo Algeria pamoja na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ndio mataifa 19 ambayo yapo kwenye mashindano ya CHAN, na Tanzania tunapaswa kutoka namba 1 dhidi ya haya mataifa mengine. Nsajigwa.
Na makundi yalivyo, kundi A ambalo hili itacheza mchezo wake kule Nairobi sasa kwenye dimba la Nyayo. Kuna wenyeji Kenya, Morocco, Angola, DRC pamoja na Zambia. Kundi B hii ndio ambalo linatu sisi, ambapo michezo yake yenyewe itachezwa Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kuna sisi Tanzania, wapo Madagascar, wapo Mauritania, wapo Burkina Faso, wapo Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Yeah.
Kundi C mchezo wake itakuwa ni Kampala kwenye dimba la Namboole kule nchini Uganda. Kuna wao wenyewe Uganda, wapo Niger, wapo Guinea pamoja Afrika Kusini pamoja na timu ya taifa Algeria. Wakati kundi D hili itakuwa Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex, ambapo pale kutakuwa na timu ya taifa ya Senegal, kutakuwa na Congo Brazzaville, Sudan pamoja na Nigeria.
Hayo ndo makundi.
Haya ndo makundi.
Makundi pamoja na location zake kwa maana ya vituo ambavyo makundi yao michezo yao itakuwa ikichezwa. Juzi tulizungumza tukasema tuna kila sababu ya kufika mbali. Kwa hiyo kipengele kilichoongezwa ni kwenye ubingwa. Kwa mataifa yaliyopo ambayo tulikuwa tunayataja hapa, kwa ligi za ndani labda tukijiangalia na sisi, wa kwanza kumhofia ni hawa mabingwa ambao wamechukua ubingwa mara mbili mbili, Kongo
Yeah.
Morocco,
Morocco.
na Morocco. Hawa ndio wa kwanza wa kuwatazama kutokana na ligi zao za ndani.
Algeria,
Algeria
Algeria pia.
Afrika Kusini.
naye pia na of course na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwenye swala la ligi za ndani hawa ndio wanaweza wakawa threat kwa Mauritania.
Anakuja.
Anakuja lakini
Yeah. Kwenye kundi letu Mauritania kidogo unaweza mechi yake unaweza ukaipa 50-50.
ukaipa 50-50. Kwa hiyo
Lakini sasa tofauti ulivyo, uwepo Morocco yupo kweli, Algeria yupo, na Afrika Kusini, lakini tofauti ulivyo, sisi ujue tumechukua cream yenyewe ambao ndo mastaa wa ligi. Lakini hawa wengine wote wachezaji ambao watakuwa na wengi sio mastaa kwenye timu zao.
Kwenye timu zao.
Kwa mfano Afrika Kusini, Agosti 2 ndipo ratiba ya msimu ujao inaanza.
Michuano ya MTN 8 ndio inaanza rasmi. Kwa maana yake hata ile timu ambayo tulicheza nao kipindi kile za kirafiki wale hutawaona. Wakina Mofokeng na wengine wote watakuwa na timu zao. Kwa hiyo utakuwa na game nyingine ambao wanajua wao wameitoa wapi, ikiwemo pia timu za vijana ndio ambao watakuja.
Wapi?
Hivyo hivyo pia kwa Morocco, huo mwezi wa 8 msimu kule utakuwa unaanza.
Unaanza.
Kwa hiyo cream ile ya kutoka si Raja Berkane hutawaona. Kwa hiyo kuna eneo kwa kiasi kikubwa uzito umepungua. Yaani ule serious
Au inawezekana vipaumbele mtu unatengeneza nini?
ya kwa mfano kama South Africa mwanzoni walijitoa, baadaye wakaja wakarudi, watu kama Egypt baadaye walijitoa wakaja wakarudi wakatolewa na Morocco na South kwenye nyakati za kufuzu.
Na South Africa.
Kwa hawa mapema tu hii michuano ulianza kuipunguzia umuhimu.
Serious.
Japo kuna Angola pia.
Kuna of course Angola yupo,
Angola yupo of course.
Angola naye kidogo ni mpinzani ambaye unaweza ukamfikiria mara mbili mbili.
Angola yupo kwenye ligi za ndani.
Ni watu ambao ligi yao nayo si haba.
Yes.
Wana timu nzuri kwenye ligi zao.
Bana, ngoja tuone hiyo bilioni kama tunaweza tukaipata. Tumetaja nchi ambazo zina ligi za ndani ambazo zinaonekana kuwa zipo strong, kama hivyo Afrika ya Kusini, Morocco, Congo pia, na Congo of course ni vijana.
Vijana.
Ni talent. Wana vipaji vingi sana. Ngoja tuone namna ambavyo inaweza ikawa. Bana, hii ni Kipenga Extra East Africa TV na East Africa Radio. Tumeanza kizalendo na jambo la Taifa Stars na ahadi hiyo, lakini pia umeweza kujua wapinzani ambao wapo kwenye kuiwania hiyo bilioni 1, kwa maana kwa upande wa wachezaji bonus ambayo imeahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Ngungu Boy na wanachama wake. Hivi Mangungu wamemzoea sana.
Wana mudu.
Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Wanamudu.
Kwanza kitendo cha mtaa kumuita Ngungu Boy, yani kwamba ni kama mtu wao wa karibu sana.
Gugu boy.
Mshikaji mwana.
Mshikaji mwana, yani Murtaza Mangungu kwenye picha ukisikia stories zinapigwa kawaida, yani ni kama watu wanaona huyu ni mwenzetu.
Mwenzetu yani sema kwa sababu alishawahi kuwa mtumishi wa umma, labda ndio maana alishawahi kuwa mbunge, basi labda ndio maana watu wanaona kama wanamudu.
Of course kwa mbunge. Lakini bado wamemzoea sana sana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Au utofauti baina yake na mwekezaji. Gepo la utofauti baina yake na mwekezaji. Kuanzia kwenye
Sema inabidi.